Ni msichana, unaenda wapi wewe?
Ebu leave me alone.
Ni nini shida yako? Unanitusitusi hapa alafu nadhani utatembea tembea hivyo.
My dear, I've been working on this skin. I've been working on myself, and I'm not ready for a filthy peasant like you to drag me to the mud again.
Oh. And if you dare call me that again, if you dare call me that again, oneni msichana, I'll kill you today.
You gonna address me? You gonna address me with... Leave me alone, okay? Leave me alone. With my lawyers.
Hata pia wewe niachilie.
Nisikize,
Excuse me. I don't
Why is
usimpige mama.
fight with bitches.
she calling me a filthy peasant?
Sofia, njoo hapa.
Do I look like a peasant to you?
I don't fight bitches, okay?
Nonsense. Excuse me.
Sofia, wacha matusi tafadhali.
I don't fight bitches.
Mwangalie.
Nyoko mpumbavu wewe.
Wewe na usiniongeleshe hivyo, unasikia? Wewe nitakurarua.
Ha. You wish.
Nitulie, nitulie nini Brighton?
You wish, my love.
Unaniambia nitulie nini? Utashinda hapo ukinitusi, hebu rudi tembea uende kwenye umetoka.
You wish.
He was not like this before aende. After amepatana na hawa mademons ndo unaona saizi venye ana behave. Ni wamemchukulia juju, wamemkorogea. Anywho, beauty without brains is like public holiday on Sunday.
My dear, you wish you had that holiday with my money, you filthy piece of peasant.
Excuse you, umesema?
Mwangalie. Nimesema nilichokisema, utafanya nini?
Umesema? Umesema?
Hey!
Ni nini shida yako?
Mimi huwezi niambia.
Ni nini shida yako?
Hey!
Umesema? You're calling me a peasant.
Nimesema you're a filthy peasant.
You're calling me a peasant. Nini?
Just leave it, msipigane.
Ni nini? Unasikia huyu msichana ananiita nini?
Hey! That is how poor people behave.
Do I look like a peasant to you?
That is how poor people behave. And watch out, don't step on my designer shade. Watch out.
Oh, hizi ni nini?
Hizi vitu za watu.
Look at you.
Hey.
Hebu jiangalie.
Beauty, my love. That is what you're looking at.
Without brains.
That is you. Because I'm giving you a good deal and you're not taking it.
Oh, really?
That is what you are. And I know you're going to change your mind.
Brighton.
If you do, just reach out to me, okay? You can keep the shades. I don't fucking care.
Oneni huyu msichana. Unaenda wapi wewe?
Ebu leave me alone.
Ni nini shida yako? Unanitusitusi hapa alafu nadhani utatembea tembea hivyo.
My dear, I've been working on this skin. I've been working on myself, and I'm not ready for a filthy peasant like you to drag me to the mud again.
Oh. And if you dare call me that again, if you dare call me that again.
You're going to address me. You're going to address me with my
Ah, ebu
Usimpige mami.
lawyers, okay?
niachilie pia.
Usimpige mami.
You're going to address me with my
Hata wewe,
Usimpige.
lawyers.
hata pia wewe niachilie.
Nisikize,
Excuse me. I don't
Why is
usimpige mami.
fight with bitches.
she calling me a filthy peasant?
Sofia, njoo hapa.
Do I look like a peasant to you?
I don't fight bitches, okay?
Nonsense. Excuse me.
Sofia, wacha matusi tafadhali.
I don't fight bitches. Nani ana matusi hapa? Nani ana matusi?
Hebu angalieni huyu.
Usimpige mami.
Usinijaribu.
My dear,
Usimpige mama.
Don't you dare provoke me.
Mimi, I don't fight with bitches. Like I said before, I don't fight with bitches.
Oh.
Get a life, okay? And because I know you're going to look for me, oh my dear, it's so sunny.
Jichunge.
Because I know you're going to look for me, that's my business card.
Darling, if you dare an elephant into a wrestling match, it will trample on you.
Yeah.
Jichunge.
I told you you're behaving like a poor bitch. Yeah, that is how you...
And you tell repeat that again. No, narudia tu hivyo.
Leave me alone.
Wewe oneni huyu msichana, I'll kill you today.
Leave me. Leave me alone, okay? Leave me alone. That's it.
Ah!
Now, leave me alone. Leave me alone. Excuse me. And you know I could sue you for that.
Go to hell. Do I look like I care?
I'm going to sue you for that. And do you look like you can afford a lawyer to begin with?
Do I look like I give a fuck? Oh, wow.
Achana.
Ah, usinishike pia.
Nisikize.
Any
Hata usikasirike mami, sikiza. Hawa watu wanatumia madawa. That is why I'm trying to control. Unaona?
Brighton.
Cool down. Achana hizi mambo za kupigana mami.
Brighton, unaniletea tu ni nini unaniletea?
Nisikize. Njoo. Si nisikize Julie.
Oh.
Wacha kubishana na watu kama wanatumia madawa mami. At this point unafaa kuelewa hao ni watu wanatumia madawa. Kwanza ameenda na miguu yangu, unaona? Hebu kaa pale uningoje.
Yeah, lack of knowledge is dangerous. Hii ni ujinga gani? Brighton akinileta wazimu zingine kaa hizi.
Sofia. Jamani, unajua watu wafanye vile ambavyo unafanya wewe. Hata umepotea njia.
Mimi mwanamke yuanipiga mimi.
Njia ni kwenda pale, si kwenda kule.
Mwanamke yuanipiga mimi, she's going to have to address me through my lawyers. Mimi ujinga kama huo siwezi fanya.
Wacha vitisho mami.
No.
Mambo kama mnafaa kuzungumza, mnasikizana kama watu wazima.
Brighton, tafadhali, tafadhali, another day usiwahi niletea kichwa ngumu kama huyu.
Na mimi nilimpatia option, okay?
Tuongee tuambiane.
I gave her an option. Ila kama kujifanya kuwa hataki option yangu.
Oh, calling me a peasant is the option.
Nilikupatia You said ati my money is dirty, I don't know, blah, blah, blah.
And it is.
Money is money, babe. Money is money. No one cares whether it's clean or dirty.
Mimi sitaki pesa chafu.
Sitaki muanze kupigana tena.
I don't have the time.
Mwangalie.
Nyoko mpumbavu wewe.
Wewe na usiniongeleshe hivyo, unasikia? Wewe nitakurarua.
You wish.
Nitulie nitulie nini Brighton?
You wish, my love.
Unaniambia nitulie nini? Utashinda hapo ukinitusi, hebu rudi tembe uende kwenye umetoka.
You wish. Yani nakwambia you will have to address me through my lawyers.
Enda kwa wachawi wa kwenu.
Na babe, I'm gonna take a P3 for you.
Oh, kimbia, kimbia, hata nikusaidia kukimbia.
Nyoko.
Mbona unatembea pole pole?
You wish.
Unaniambia niachane na lawyers kitu gani?
Unasikia kuna vitisho mingi.
Unaniletea mtu atashinda hapa akinitisha.
Acha nichukue maji yangu.
Na sina vitisho. For your information, I'm gonna make it clear to you.
Oh, you're gonna make it clear.
Yeah.
Kimbia, make it happen. Mwangalie.
Aya, fika poa.
Tafadhali, siku ingine Brighton usinilete kisirani kaa huyu.
Julie, mbona unataka kubishana na watu wanakunywa madawa mami?
Ah,
Achana naye, achana naye aende. Mwache aende kabisa.
hizi ni gani? Unataka kunipandisha pressure?
Achana naye. Turudi. We!
Unataka pressure ishoot.
We rudi. Achana naye.
Hebu guy. Kwanza wanatoka una dadake hakuna tofauti. I really wonder how the parents are. Kama hii ndo guy.
We, Julie njoo.
Ah, God, hold my calm, hold my tempers.
Njoo chukue.
Brighton. Unanile hey. We leo umeamua you're testing my patience step by step.
Una nashaenda pale. Amesimama sijui alikuwa na gari hiyo Subaru.
Hata hizi kuja na gari ya maana Subaru.
Si ndio anaingoja? Eh, ndio anaingia ndani. Twende twende director. Wacha na yeye. Julie.
Nini sasa?
Utaendelea na mambo kama haya ama utachana na Obura?
Nimekwambia tu kitu rahisi. Sasa I am actually not fighting for Obura. I might love him or not, but sahizi, I really want him to go back to being sane. I would not love my child or my family member to go through what he's going through. Kama amerogwa lazima atajua ukweli. Unajua the kind of person he's dealing with. After he's okay, he can now decide to choose, of which I really don't care whether he chooses or not. But I want for him to be okay. He was not like this before aende. After amepatana na hawa mademons ndo unaona saizi venye ana behave. Ni wamemchukulia juju, wamemkorogea. You know he's not thinking. You tell me why somebody will come to bribe me ati to leave a man alone and it is not his man. We're talking about the sister. It is not making sense. It is not making sense. Uh-uh.
So dadake unajua alikuwa anasema dadake kuna vile alimuadvise ya kwamba waende kwenye babu, mzee babu.
I wish Mama Obura angekuwa hapa ndo ajione.
Director ulikuwa? Unakumbuka?
Ati dadake alisema?
Eh, yeye ndo alikuja na advice ya kumwambia kwamba waende kwa mganga awasaidie kutatua kesi ambayo ilikuwa kotini juu ya shamba, si ni kweli?
Akaambia Obura.
Ilikuwa? Eh. So I think Udem pia amekuja na vitu zake. Huyo ndo anajielewa, anajua mambo ambayo anaendeleza.
So who told who to go where? Sijakuelewa.
Nakwambia director, najua muelezee bro. Hata nimechoka mazi.
Eh,
Wow.
guy.
Kitu ili happen ni mama nani Obura. Obura alikuwa amenunua apartment Mombasa. So like sijui kama ni huyu dem ama kuna mwingine. Kama advice waende kwa mzee, sijui wafanye mambo gani. Sielewa, sijui ndio hiyo plot irudi side yao. Yeah.
Ni Obura ndo alisema hivyo.
Sio ni nani?
Obura mwenyewe ndo alikuwa anatuelezea wakiwa na Mariam.
Mariam naye hataki kuongea ukweli kabisa. Like anapeleka hii story hivi.
Hiyo story wakati ilianza Mariam alikanyagia kabisa.
Anapeleka story hivi, oh sijui, like but
They really know what they are doing.
hii story.
So I think the only thing you're gonna do ni kwamba Julie, you have to be a very strong woman. Like usiende uwe mtu wa kukufa moyo haraka, sawa? You just fight for your man mpaka uhakikisha kwamba kila kitu kwa settled. Twende.
Unajua bado nimeshtuka.
Acha naye, twende tu. Twende nikupeleke. Hata unaweza pata hiyo Subaru wewe ndo inangoja. Na vile wanawake siku hizi wanapotea, njoo, njoo nikupeleke.
We, umeamua uchawi in it.
Wa. Huyu anaelewa hiyo mambo. So,
Alafu mtu anakuja hapa asinikulie mkali.
no, ndio anazunguka pale.
Anataka guy.
Wewe njoo.
Njoo kwanza nikupeleke Julie.
Eh.
Wah, guys, pray for Julie jamani.
Ah, mimi usiniletee wenda wazimu kaa hao siku ingine. I don't want that kind of madness ever, ever in my life.
Julie anakipitia sasa hivi tu. Wah.
Sheer guy. That is sheer madness. Mtu anakuja tu hapa ananifind in my own peace, ananiprovoke. Alafu asiulizwe. Ameenda kwa wazungu akakuwa mweupe, anadhani ya kuwa mweupe ni kukuwa mzungu. Sasa tumia akili kidogo tu. Hey, hii familia nika imejaa wachawi. Shindwe pepo mbaya. Mimi uchawi zako hazitanifikia.
Naona kadi yake ndio hiyo ameacha hapa. Amesema ndio kadi yake ya kazi.
Ah, mi sitaki vitu zake. Na ameacha hizi vitu zake nyeusi nyeusi.
Haya, glasses ameacha hapa.
Unaacha vitu nyeusi nyeusi hapa za uchawi.
Wacha nizibebe.
Ah, mi siwezi guza vitu kaa hizo.
Wewe usijaribu. Usijaribu. Zile viatu zilikuwa zako, sio?
Hizo ni zangu, nitadeal nazo.
Wah. Julie, mwisho wa nguvu.
Ebu tuende hata.
Haya, beba hii bagi yako tuende.
Ah. He, ameni provoke.
So hizi achana nazo hapa. Usijali mami. Be strong for your man.
A strong matter.
Wah, guys, director njoo nizungumze na mafans kwa njia moja hapa because this thing is very serious right now. Like mimi sielewi mambo kama haya yanafanyika kwa njia gani, lakini nasikia kwamba hii familia ni familia ambayo inajua mambo na ushirikina. Sababu ya hilo tuombee Julie sana, sababu anaenda kupigana na vita vigumu kabisa, lakini akilemewa, sisi tupo hapa sababu yake, tutamsaidia mpaka mwisho, sababu Julie is the rightful woman mwenye nafaa kuwa katika maisha ya Obura. But Obura akisema kwamba anaweza taka kuwa na wanawake wawili as long as wasikizane, waelewane, unajua ni maamuzi yao wote. Mimi siwezi ingilia familia ya mtu make decision, ila tuko hapa sisi kuhakikisha kwamba mambo yote yanafanyika kwa njia iliyo bora tena zaidi, sababu huyu mrembo ndiye alikuwa amenitafuta nimshughulikie. So sina ya kuongeza ama kutoa, ila kwa sasa nasema msubscribe tufike 200,000 subscribers, alafu atakuwa ni fresh tena zaidi.